Bwana Natembeya, come, we work together.
Najua wakati ikifika wakati huu ndio tunaongea mambo mazuri.
We have worked with you before.
Ndio tunakumbuka parastato zinauzwa, tunakumbuka kwa matanga.
You know how useful it is to be in government.
Tunaongea mambo ya unity.
His DNA is government.
Pande ya Western Kenya sisi tunakuanga united by funerals.
So yeye akuje na tumemkaribisha.
Lakini tukikumbuka wale watu ambao walijitolea wakati huo,
Don't worry, Bwana Governor.
ambao Kenya Democratic Space ilikuwa ni kidogo.
The national government will take responsibility for our decisions.
Bila kutuambia kwamba mna change na mnawekelea watu wengine, hapana.
Don't worry. Sisi ile tutaamua, we will take responsibility.
Mimi niliondoa watu Mau.
Wewe kama county ile utaamua, you take responsibility.
Umeona huyu Mheshimiwa Ngeno? Sasa alikuwa tu yeye na askari, na Mheshimiwa Ngeno aliokoka usiku huo.
And where we need to bring convergence, we'll be able to do so.
Ile maombi ambayo alitoa na kusema hata hii siasa atawacha, kama atakufa awache bibi, kama atafanya bibi.
The two levels of government are
Lakini mimi kwenda kuomba rais
Wewe Mluhya, hii fitina yako kila siku,
kweli mpaka kwa lazima ni nitakuwa nafanya nini mimi?
ati Weta na Musalia, Weta na Musalia, wenya kukurendi.
Kwa sasa ukiona mjumbe anapiga kelele, mara nyingi anapiga kelele ile wamuone kando. Akiona ananyamaza na story ya mwananchi na kuishia hapo.
Wacha fitina wewe.
Haina ile kujitolea kusema wacha mimi nikufe nisipate, lakini ndugu yangu, dada yangu baadaye apaitike.
Our unity is not an option.
Hiyo siasa ilikwisha, haipo sasa. Na sisi watu wetu wa pande hii ya magharibi tuko wengi sana. Tuko wengi sana watu wetu. Lakini hatuelewi maana ya uongozi ni nini. Mwangala alikuwa anasema alikuwa amikimi yandu.
Our unity must matter.
Usiseme tu Luhya unity kwa microphone. Sema Luhya unity bako kwa vitendo vyako pia.
Ikakuwa ni kama jambo la kufanyia mzaha.
Tutembee pamoja. Tuzungumze lugha moja. Tuende direction moja.
We are very many, tuko na kura mingi, lakini tunaenda mikutano ya siasa.
We are tired with these unity rhetorics. Hamwezi kuwa mnaongea mambo ya unity before elections.
Watu waone kweli wewe una believe katika hii mambo ya Luhya unity.
Mnapigiwa kura, mnamaliza, mnaongea unity. Tena kura inakuja, mnaongea unity. Saa hii watu hawakuli unity.
Maana for me kwa sasa ile jambo ambalo li tatizo kubwa sana kwa wakazi wa magharibi ni mambo ya umaskini. Tuko kwenye lindi la umaskini. Nilisema kwengine kwamba we cannot be united by poverty. Poverty haiwezi kuleta watu pamoja.
Tunataka vijana wetu wa mkoa wa Magharibi waingie kwa jeshi,
Tunakuwa united wakati tuko na pesa kwa mfuko, si ndio?
waingie kwa polisi, wamama wapewe mikopo, barabara zetu ziundwe.
Tuanze kutafuta pesa sasa. Tutafuta pesa tukiwa na uongozi ambao ni mzuri.
That is the discussion we want to put across.
Niko na challenge kwa viongozi wetu, wajumbe ambao wako hapa.
Haiwezi kuwa kwamba mchana mnasema mnaunga mkono Rais William Ruto.
Wajumbe wetu, do you need to do your unity to say no?
Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama.
All you need ni kuelewa matatizo ya mwananchi hapa iko namna gani.
Stop talking about me.
Bana bafugwa, baleme, balozi bakaenda basakhulu ta, basikwatasi, baumia kweli kweli. Mimi nakaa mashinani kila siku, mimi siendangi Nairobi, nakaa huko. Ile tabu ambayo iko mashinani yake ya Mungu, kama ni viongozi, hatuwezi kuwa na time ya kulumbana.